Wakati wa kuchunguza uvamizi asubuhi yake, maana kuna watu wanachukulia hili tukio rahisi. Asubuhi yake nilizuiwa kwenda kuchunguza. Yale nasema, sijawahi kusema. Nilizuiwa, nikaambiwa ukienda utakuwa huna kazi. Nikasema ni bora nisiwe na kazi, lakini nilinde heshima yangu. Kwa sababu katika mazingira wewe ndio waziri, watu wanavamia kituo, alafu wewe unatakiwa usiende. Unachagua kati ya heshima na kazi. Heshima utaenda nayo, kazi ipo siku itaondoka tu. Kwa hiyo nikachagua heshima ambayo ndio nadhani naendelea nayo leo. Na pengine hiyo ni moja ya sababu mmeamua kunipa tuzo. Kwa hiyo ilikuwa nimeenda nikijua kwamba mwajiri anasema ukienda kazi huna. Sasa basi sawa. Alafu mimi naendelea kusema tunachunguza, mwajiri anasema bwana wewe uliyevamia endelea na kazi vizuri, hamna shida. Lakini baada ya pale tukaunda timu ya uchunguzi. Balile alikuwa mjumbe na Balile anakumbuka. Tulikutana pale Habari Maelezo wakati wanataka kusoma taarifa yao. Chumba kilikuwa kikubwa lakini kilikuwa hakitoshi. Tunashauriana na Balile wakiongozwa na Abasi na Jesse Kwayo, na wakumbuka watu wachache. Tunaambiana jamani, tusome tusisome. Sasa wananiambia waziri tusome, nikamwambia lakini mnajua baada ya kusoma mi kazi itakuwa sina. Sasa na wao wanarudi nyuma, sasa waziri ufukuzwe au tu. Lakini nikasema nimeshatangaza hadharani kwamba tutasoma. Hamna namna, lazima tusome. Baadaye wananiambia lakini waziri utafukuzwa unavyosema. Nikasema ndio, na nimetoka kuthibitishiwa pia sasa hivi. Maana kabla ya kwenda nikapitia mahali. Nikasema jamani, ile taarifa iko tayari na wananisubiri, tufanyaje? Wakasema sasa uamue, uisome, uondoke au uinyamazie uendelee na kazi. Basi nikatafakari, nikachagua heshima. Maana haviwezi kukaa pamoja. Leo nilisema niseme hili, na ndio maana hata lilipotokea haikuwa shida kwangu, kwa sababu nilijua. Na wakati napokea taarifa niliwaambia hawa, niliwaambia kuna gharama ya kulipa kwa hichi nilichofanya, and I am ready to pay. Kwa hiyo wakati mwingine sio mambo rahisi sana, lakini nafurahi kwamba leo tasnia ya habari inaendelea kushamiri, inaendelea kuwa bora, na ninasikia fahari kwamba tumejenga heshima ya tasnia yetu ya habari.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.